Alright, mambo vipi? Karibu sana kwenye channel hii hapa na usisite kuweza kusubscribe. Hilo ndo neno na kuhubiria kila siku, kila siku ya Mungu na kuhubiria kwamba usubscribe channel hii kwa sababu usihitaji uweze kupitwa na vitu kama hivi hapa. Tuende straight kwenye point ambayo nimekuja kukuelezea siku ya leo. Sasa tunafahamu kwamba BASATA na wasanii hivi karibuni wamekuwa wako kwenye mgogoro, tuseme kwenye mvutano kutokana na ideas mbalimbali ambazo BASATA wamekuwa wakizianzisha kuhusiana na utendaji kazi wa wasanii na jinsi gani kwamba wasanii waweze kufanya kazi, ikihusanisha mikataba ya matangazo pamoja na kwenda kufanya shows. Sasa hivi karibuni Diamond Platnumz alikuwa na show yake Madagascar, akaweza kuzuiliwa airport asiende kwa sababu alikuwa hajatoa taarifa, hajapewa kibali kutoka BASATA. Na baada hiyo, kwa hiyo Diamond inawezekana alishughulikia kibali kwa sababu leo tarehe 28 ndo ana show na tushaona kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba ameshafika tayari Madagascar. Kwa hiyo inawezekana kwamba aliweza kupewa kibali cha kuondoka. Sasa na hiyo walimkamata Diamond ikiwa BASATA wanadai kwamba wakitaka iwe fundisho kwa wasanii wengine. Sasa hii imeshaanza kuleta mvutano kwa wasanii kwa sababu legend wa muziki wa Bongo Flava na rap aina ya commercial AY ameandika kupitia ukurasa wake wa Twitter maneno ambayo yamewalenga moja kwa moja BASATA na amewataja BASATA bila kufumba macho, bila kusitasita. Akaandika kupitia ukurasa huo wa Twitter, akaandika BASATA wameamua kuja na ideas ambazo hata nchi zingine sijawahi kuziona. Nikisafiri nikaage, nikirudi nikaripoti kwao, kwani nimeajiriwa na BASATA? Maana ninavyojua wanaoripoti ni waajiriwa na sisi tumejiajiri. Kwa hiyo aliandika tweet hii hapo akilalamika kuhusiana na issue hiyo ya kwenda kujiripoti BASATA, na aliweza kusema hayo kutokana na incidents au kutokana na tukio ambalo lilitokea kwa mkali Diamond Platnumz. Kwa hiyo tunaweza tukaona sasa hivi kwamba wasanii hawajaridhika na issue hiyo hapo ya kujiripoti wanapoondoka na kuomba vibali na kuripoti pindi wanapotoka kwenye show za nje ya nchi. Kwa hiyo ndo story ambayo imeendelea. So that's what's up, na usisahau kuweza kusubscribe account hii hapa, na please bonyeza kwenye alama ka kengele ili uweze kupata notification pale video inapowekwa, lakini pia share link hii hapa kwa rafiki yako ambaye naye anajiandaa kuwa msanii na aweze kujua kwamba kuna utaratibu wa kwenda kuaga BASATA na utakaporudi unatakiwa ukaripoti. So mpaka video nyingine ambayo itakuwa kali zaidi, kwa sasa endelea kuenjoy video ambazo ziko kwenye channel hii hapa.